Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kata kuwapeleka kwenye tarafa ili waapishwe, lakini bado kuna mawakala ambao hawajaapishwa. Tunataka mawakala wote waweze kuapishwa. Jimbo la Chato, hapa kuna kituko ambacho kimetokea kwamba msimamizi wa uchaguzi ameandika barua ya kusema eti katika kata mbalimbali za jimbo la Chato, barua ambayo imeandikwa na katibu wetu kuwatambulisha mawakala, amedai kwamba yeye amebaini kwamba saini imegushiwa, kwa hiyo ndio maana ameacha kuendelea kuapisha mawakala kwenye kata mbalimbali, takriban kata 22. Kwa kigezo hicho tunaona hii ni hujuma imetengenezwa kufanya anapotoka Rais Magufuli Chato, Chadema isiwe na mawakala kwenye kata mbalimbali. Katibu wetu wa chama amethibitisha kwa barua kwa jeshi la polisi na kwa msimamizi wa uchaguzi kwamba saini ni ya kwake na anawatambua hao mawakala. Kwa hiyo hakuna kugushi kulikofanyika kuhusiana na mawakala. Msimamizi wa uchaguzi mpaka muda naingia kuzungumza na nyinyi anasema kwamba swala la kuthibitisha saini sio swala la huyo katibu ambaye ndio alipaswa yeye ndio alalamike kama kweli saini ingekuwa imegushiwa. Anasema ni swala la jeshi la polisi na kwamba shauri hili limehamia ngazi ya polisi mkoa, kwa maana Geita, kwamba anasubiri maelezo ya polisi, na polisi mpaka sasa hawajaweza kutoa majibu yoyote. Kinachofanyika ni kuvuta muda ifike jioni, zoezi la uapishaji liishe, wasingizie kwamba mawakala wa Chadema hawajaapishwa kwa sababu wamelihamishia lawama jeshi la polisi. IGP ni vyema akatoa maelekezo kwa RPC wa Geita. Hili ni jambo la kiuchaguzi, sio jambo la kipolisi. Katibu wa chama amekushathibitisha saini ni ya kwake, amekushathibitisha orodha ya mawakala ni mawakala halali wa Chadema. IGP alirudisha hili jambo kwa msimamizi wa uchaguzi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ielekeze msimamizi huyu wa Chato awaapishe hawa mawakala wa Chadema wote ambao wamekwishaapishwa. Kwenye jimbo la Madaba, mawakala walijulishwa wataapa kwenye ngazi ya kata, lakini leo asubuhi wakajulishwa kwamba sasa wanapaswa kuapia kwenye halmashauri. Wakati huo kuna maelekezo kwamba waapie kwenye kata. Wakienda kwenye kata, wakienda halmashauri wanaambiwa nendeni kata, wakienda kata wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamegoma kuwaapisha mawakala kwa kigezo kwamba wao hawajapewa maelekezo yoyote. Jimbo la Rombo kumetokea mzozo kuhusiana na uapishaji wa mawakala mpaka imepelekea mgombea ubunge wa Chadema kwenye jimbo la Rombo kushambuliwa, kuumizwa na kutolewa kwenye kituo cha uapishaji. Wakati huo huo bado kuna mawakala ambao hawajaapishwa mpaka nakwenda kuzungumza na nyinyi. Jimbo la Same Magharibi walipewa maelekezo wataapishwa kwenye kata. Leo asubuhi ghafla tumeambiwa kwamba wataapishwa kwenye tarafa. Taratibu zimefanyika za kuwapeleka mawakala wetu kwenye tarafa, lakini tunaiambia tume iwapo kuna mawakala wote watakaoshindwa kuapa kwa sababu ya hatua hii ya kuhamisha eneo la kuapa kwa ghafla na kulipeleka maeneo ya mbali, basi tume ihakikishe mawakala wetu wanaapa. Jimbo la Hanang hivyo hivyo, taarifa za kuhamisha kituo na kupeleka kwenye kuapisha mawakala sehemu tofauti imetolewa leo, tunataka ingilie kati. Jimbo la Mlalo hali kadhalika, taarifa zimetolewa leo na kusababisha mzozo kuhusiana na uapishaji wa mawakala. Jimbo la Nsimbo wametoa taarifa leo kwamba mawakala wote wa jimbo zima la Nsimbo pamoja na ukubwa wake wa kijiografia wanapelekwa kwenda kuapishwa kwenye kituo kimoja tu cha halmashauri. Tunaitaka tume iingilie kati kwenye eneo hili vile vile. Jimbo la Nkasi Kusini napo kuna tatizo kuhusiana na kituo cha uapishaji. Yaani hiyo orodha ni ndefu kwa kweli, nitasema tu kwa muhtasari, lakini hiyo orodha ni ndefu. Morogoro Kusini Mashariki, wagombea wetu wa kata ya Kinole wamekataliwa kuapishwa. Mtwara Vijijini, wagombea wetu wa kata za Kitole, Libobe, Mpapura, msimamizi wa uchaguzi amegoma kuapisha, amefunga kituo cha uapishaji na kuondoka. Jimbo la Manyoni Mashariki, nataka kujua vituko vinavyoendelea. Msimamizi uchaguzi anapita kwenda kuapisha kwenye senta, lakini akifika kwenye senta kwenye kuapisha anataja majina ya nusu ya mawakala wa Chadema kwenye orodha, anawaapisha alafu anaondoka, anakwenda kwenye senta nyingine. Nusu ya mawakala ya kituo husika hayataji majina. Kwa maneno mengine hawaapishi. Kwa maneno mengine anataka ionekane kama mawakala waliapishwa, lakini kumbe ameapisha nusu, nusu amekwepa kuapisha na kwenda kwenye vituo vingine. Jimbo la Nungwi Zanzibar na jimbo la Kijini Zanzibar, wasimamizi wa uchaguzi wamekataa kuapisha mawakala wa Chadema wakibishania kuhusu utambulisho wa mawakala, wakati mwongozo umesema bayana kwamba unaweza kuweka picha za passport za wakala au unaweza kuweka nakala au photocopy ya kitambulisho cha wakala. Jimbo la Mbinga mjini, msimamizi amegoma kuapisha mawakala katika kata ya Ukili. Jimbo la Kilolo, jimbo zima mawakala wote wametakiwa kwenda halmashauri, lakini mpaka ninavyozungumza na nyinyi mawakala walikuwa hawajaanza kuapishwa kwenye jimbo la Kilolo. Kuna mzozo juu ya uapishaji wa mawakala. Jimbo la Tanga mjini, msimamizi wa uchaguzi amegoma kuapisha mawakala wa Chadema kwa kigezo kwamba hawana picha za passport, wakati mawakala wamewambatanisha nakala ya vitambulisho vyao vya kupigia kura. Mwongozo umesema bayana wakala anaweza kuweka picha ya passport au anaweza kuweka nakala ya kitambulisho chochote kati ya kifuatazo: kadi ya mpiga kura, kitambulisho taifa, leseni ya udereva au pasi ya kusafiria. Kwa hiyo wao wameweka nakala ya kadi ya mpiga kura, wanagomewa kuapishwa. Jimbo la Busokelo, msimamizi wa uchaguzi amemwandikia barua mgombea wetu kwamba mawakala wataapishwa kesho tarehe 22 na sio leo tarehe 21. Tunataka uthibitisho kwa kauli ya tume kwamba haya ni maelekezo ya tume na kwamba hiyo kesho, kwa sababu leo wamekataliwa kabisa kuapishwa, hiyo kesho mawakala wanaapishwa. Jimbo la Nachingwea, kwenye kituo kikuu cha uapishaji chenye kata 8, msimamizi alikuwa anaapisha mawakala bila uhakiki wa orodha ya mawakala, na taarifa tulizonazo kutoka kwenye vyanzo vyetu kwamba wanalenga, kwa kuwa hawakuhakiki kwa kuita jina wakala mmoja mmoja na au kuthibitisha orodha, wanataka wachezee orodha ya Chadema ili baadaye kutengenezwa orodha nyingine kufanya mawakala wasiingie vituoni. Lakini kwenye jimbo hilo hilo la Nachingwea, ukiondoa kituo hicho cha ujumla, kwenye kata mbalimbali, kata ya Mkoto Kuyana, kata ya Naipanga, kata ya Raleo, kata ya Chiumbati, kata ya Mchonda, kata ya Napingo, kata ya Nangondo, wasimamizi wasaidizi wa uapishaji kwenye ngazi ya hizo kata wamekataa kuapisha sehemu kubwa ya mawakala wa Chadema wakidai kwamba hawako kwenye orodha, wakati wanaonyeshwa orodha iliyopokelewa na msimamizi, majina ya mawakala wapo, lakini wanagoma kuwaapisha. Jimbo la Bariadi, wasimamizi wa uchaguzi kwenye kata mbalimbali, kata za Kasoli, kata za Mwasubaya, kata za Mkololo, kata za Kibishi, kata mbalimbali wamekataa kuapisha mawakala wa Chadema, na sasa jeshi la polisi linatumika kuanza kuwakamata mawakala ambao wako kwenye ofisi za kata wakidai haki yao ya kuapishwa. Nimesema nitoe mifano tu ya majimbo mbalimbali ambayo kuna matatizo. Nimesema matatizo yako maeneo mengi nchini, nikiendelea kutaja zaidi tunaweza tukakesha, lakini nimeyasema haya ili tume ifahamu kwamba tunazo taarifa kutoka ngazi zote na maeneo mbalimbali ya nchi, na tume na wadau mbalimbali wa uchaguzi waingilie kati. Kwa ujumla, tume ifanye mawasiliano na halmashauri zote kuhakikisha kabla ya muda wa mwisho wa siku ya leo ya tarehe 21 Mawakala wote maeneo yote wanaapishwa. Tume itoe maelekezo kuwezesha mawakala waapishwe, kama sio na wasimamizi basi na wasimamizi wasaidizi kwenye ngazi ya kata, badala ya hii hujuma ya kutaka mawakala waapishwe kwenye ngazi ya halmashauri. Na tume itumie mamlaka yake kwa mujibu wa sheria kifungu cha 57 kifungu kidogo cha pili cha sheria ambacho kinaipa mwanya tume kupunguza muda wa uwasilishaji wa orodha ya mawakala ili kuongeza muda, kutoa siku ya nyongeza ya uapishaji wa mawakala katika maeneo yote ambayo mawakala hawajaapishwa. Lakini nne, tunaitaka tume, natoa mwito kwa tume, kwa sababu zoezi zima la uapishaji sehemu kubwa ya mawakala hawajapewa utambulisho wowote wa kuthibitisha kwamba wameapishwa. Zile fomu za viapo, fomu namba 6 za hati ya kiapo wanabaki nazo wasimamizi, na mawakala wetu hawapewi chochote cha kuthibitisha kuwa wameapishwa. Sisi tunaliona hili kama ni tatizo litakalokwenda kuleta tatizo kubwa zaidi siku ya kupiga kura. Kwa sababu hiyo, tunaitaka tume vile vile ielekeze wasimamizi wa uchaguzi kutoa nakala za barua kwa mawakala. Hizo nakala ambazo wanapeleka kwa wasimamizi wa vituo, sisi kama chama tupewe nakala, ili wakala anapokwenda kwenye kituo anajua tayari amekwishatambulishwa kwenye kituo na ana ushahidi wa kwamba amekwisha tambulishwa kwenye kituo. Tume kwa nia njema kabisa isipoyafanya haya ya kurekebisha ili jambo la mawakala, tunawaomba wananchi waendelee kujiandaa, waendelee kujiandaa kupiga kura tarehe 28 kwa wingi kweli kweli, tarehe 28 mwezi Oktoba kwa wingi kweli kweli kumchagua Tundu Lissu. Wajiandae kwa wingi kweli kweli, kwa kuwa tutaungana pamoja kuhakikisha kwa namna yoyote ile mawakala wetu wanaingia ndani ya vituo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.